Kuna mama mmoja siku ya Jumamosi hakuna shule au shule ni holiday, hawa watoto madrasa hupelekwa kama kuondosha fujo nyumbani. Kwa hivyo siku ile hakuna shule, watoto watakera, watolewa mapema aende madrasa. Akaenda yule mtoto mapema, mama taimu bado, amwambia chukua mpira wako nenda kacheze huko. Yule mtoto akaenda. Alipofika madrasa hajaja mtu, akafungua anza kucheza mpira wake, mpira ukadunda ukavunja taa. Wenzake walipokuja wakaona taa imevunjika pale. Ah, nani amevunja taa? Yule akamwambia mimi. Mwalimu alipokuja watoto kama mwalimu, mwalimu kuangalia kama saa kiyama kimesimama. Nani amevunja saa? Sema huyu mimi mwenyewe. Akasema ni mimi. Mwalimu akamtandika kweli kweli, wenzake wakamcheka. Baada ya kuchapwa anarudi kukawa anamcheka zuzu hili. Kwa nini aseme mimi? Si angenyamaza? Nani aliyemuona? Aliporudi nyumbani kutokezea mama kumuona mama, akarikoli ile hali, akaanza kulia. Mama akashtuka, huyu arudi nyumbani na kilio, akamuhagi na kumbusu na nini, niambie una nini? Akamuelezea kisa. Mama akakunja uso, toto jinga hili hapa, hujafanana na babako wala mamako, hatuna mtoto mjinga kama huyu. Ina babake na mamake waongo, wewe mtoto mkweli, mwanaharamu wa baba na mama. Hii nyumba ya waongo. Angalia hapa, mwalimu amechangia mtoto awe muongo, amefanya kosa ilikuwa amwambie leo ningekuchapa sana kwa tendo lako hili, lakini kitu kimenifanya nikusamehe, umekuwa mkweli. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam asema alaikum bisidqi, angekuwa mkweli milele huyu. Lakini mwalimu imekuwa ndiyo kiama, yeye hutoa adhabu ya jahannam ameileta kwa sababu mtoto amesema kweli. Mama amwambia si wetu kamwe, wewe tumekuokota, wewe si mwana wetu. Kwa hivyo mtoto huyu kesho ashabeba. Kumbe kuwa mwerevu ni mtu kuwa muongo. Hivi ndivyo zinavyolelewa nyumba zetu, hivi ndivyo tunavyowalea, kwa sababu jambo la uongo limekuwa kawaida kiasi mtu akiwa kinyume cha hivyo anaonekana amekuwa coward, amekuwa nani, amekuwa atapewa majina yote kwa sababu si mkweli.